Na mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, ni asubuhi ya Jumatatu ambayo kama unavyotazama nyuma yangu umetokea moto usiku wa kuamkia leo majira ya saa 3 za usiku, na nyuma yangu ni moja ya duka ambalo limeteketea kwa moto kama unavyoona, lakini na duka la pili limenusurika baada ya jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi kufika hapa na kuweza kudhibiti moto huu usiweze kusambaa wakishirikiana na wananchi. Hii ni Wasafi Media, mimi ni Alawi Kaboyo. Tumerudi tena leo asubuhi katika maeneo haya kuweza kuangalia hali ikoje, lakini pia ni shughuli zinaendelea kwa namna gani katika maeneo haya ya soko kuu la Bukoba. Ijulikane kwamba hili ndilo soko kubwa la Bukoba na ni soko kongwe linalopatikana ndani ya manispaa ya Bukoba. Hivyo wafanyabiashara wengi katika manispaa hii wanafanya biashara zao katika soko hili. Tutakwenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao pengine kutokea kwa moto huu, kutokea kwa ajali hii inaleta ishara gani, inaleta taswira gani kwao, na wanajiandaa vipi kuhakikisha kwamba pale litakapotokea janga kama hili tena wanaweza kulikabili. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo. Mtazamaji, pembezoni nipo na diwani wa kata hii ya Bilele ambayo inamiliki soko kuu la Bukoba. Naweza kusema 75% ya wakazi wa manispaa ya Bukoba wanaishi katika kata yake na soko hili linapatikana ndani ya kata yake. Sheikh Taufiki, salamu alaikum.
Waalaikum bwana, vipi hali?
Alhamdulillah.
Naam.
Pole kwa janga hili la moto, lakini pia hongera kwa kuweza kudhibiti na kutoweza kuleta madhara mengi kwa wananchi wako.
Asante sana, nakushukuru sana.
Pengine tukio hili kama diwani umelipokeaje na kutokea kwa ajali hii inatengeneza taswira gani ndani yako?
Mimi kwanza nianze kwa kuwashukuru watu wote ambao wamehusika katika ajali hii ambavyo iliweza kutokea usiku wa kuamkia leo, na wakaweza kutoa taarifa mbalimbali, viongozi tukaweza kuhudhuria hapa na kuweza kudhibiti, kwa sababu moto huu ukiangalia ulivyoanza, ambao mpaka hivi tunavyozungumza chanzo chake hakijajulikana. Kama ungeweza kuendelea na usingedhibitiwa, ungeweza kuleta athari kubwa katika soko letu hili la manispaa ya Bukoba. Na kama unavyoona miundombinu yetu kwa kweli imechoka, na sisi kama viongozi wa halmashauri tumeshaanza mikakati ya kuanza kuona ni namna gani na jinsi gani tutaweza kuboresha hasa soko hili, hasa kujenga soko jipya na kuweka miundombinu ambayo ni rafiki, ambayo inaendana na hali. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi ambao waliongozwa na mkuu wetu wa wilaya ambao waliweza kufika hapa usiku na kuweza kudhibiti. Lakini shukrani zingine nishukuru jeshi letu la zimamoto. Kwa kweli kama unavyoona na kila mtu anavyozungumza, baada ya kupata taarifa waliweza kufika hapa kwa wakati na kuweza kudhibiti moto huu ambao ulikuwa umeanza kuenea katika maduka haya. Lakini kama isingeweza kudhibitiwa, mimi nafikiri hali ingekuwa ni mbaya sana. Lakini wakati huo mimi kama kiongozi wa kata nipende kuwafahamisha wafanyabiashara wa soko la Bukoba, mimi binafsi na kamati yangu ya WDC tumeshaanza mchakato na tulipita hapa miezi mitatu iliyopita kwa kushirikiana na vyombo vya zimamoto kuangalia miundombinu yetu ya kuzima moto katika soko kuu letu hili. Kwa kweli tulikuta imechoka na tumeshaanza mikakati na wale wameshaanza kuchora ramani mpya kwa ajili ya kuweka mfumo wa maji endapo soko hili linaweza likapata moto mkubwa zaidi ya huu, kuona ni jinsi gani tunaweza kudhibiti. Nakushukuru sana kiongozi.
Ukiwa kama diwani sasa, pengine unatuambia ni kweli miundombinu katika soko hili imechoka, upo ulazima wa kuweka miundombinu mipya ama ujenzi wa soko jipya ni muhimu sana katika manispaa ya Bukoba?
Miundombinu kwa kweli imechoka, lakini sasa tunachokisema ni kwamba katika swala la ajali ya moto kama hivi, soko kama hili, soko kuu la Bukoba, kukosa eneo na chemba za maji, kwa kweli hilo linakuwa ni tatizo, na ambalo tumesema pamoja na kwamba tuna nia njema ya kujenga soko kuu jipya na miundombinu mingine mizuri, lakini kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wananchi humu ndani, kuna wafanyabiashara ndani ya soko hili, tuko katika harakati za kuweza hili hili lililopo ambalo bado hatujalifanyia ujenzi kuwa soko jipya, tuweze kuweka miundombinu ya maji rafiki ambayo inaendana na wingi wa watu waliomo, ili endapo inaweza ikatokea ajali kama hii tusiweze kupaparika, tuweze kupata maji ya kutosha ya kuweza kuzimia moto huo.
Ajali imetokea na pengine watu waliodhurika ni wachache, walio wengi wanaendelea na biashara. Kama diwani wa eneo hili ambaye ni mwenyeji, unawaambia nini wale ambao wana wasiwasi na taharuki juu ya tukio hili ambalo tayari limeshatokea?
Mimi nipende kuwahakikishia wafanyabiashara kwamba soko letu bado liko salama kwa asilimia kama 90, waendelee kufanya biashara zao, na serikali ina macho. Serikali ina macho. Inawezekana hii ni ishara ya kutaka kutuonyesha Soko letu likoje, na sisi tuweze kuendelea kama tulikuwa tunajipanga kwa kasi ndogo, basi tuongeze hatua kubwa kujipanga kwa ajili ya kuokoa mali za wafanyabiashara wetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Jana majira ya saa 3:30 na kuendelea kulitokea tukio la moto katika soko kuu, soko letu la Bukoba mjini katika kata ya Bilele. Na bahati nzuri jeshi la zimamoto na uokoaji Bukoba tukishirikiana na kikosi cha airport tulifika katika eneo la tukio na tukauzima huo moto na kupelekea kwamba kunusuru baadhi ya frame, kwani frame iliyoungua ni moja tu. Lakini pia viongozi mbalimbali jana walikuwa wamezungumza nanyi na mulitaka kujua kwamba chanzo cha tukio moto huu ni nini. Bahati nzuri RFO wangu ambaye ni mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa ameniagiza nije nichunguze hiki chanzo na kubaini kwamba kimesababishwa na nini. Bado tunaendelea na uchunguzi kupitia timu yangu iliyoundwa na afande RFO. Nadhani waheshimiwa waandishi mvute subira. Kupitia viongozi wangu taarifa rasmi tutaitoa kabla ya kuisha leo jioni. Kwa hiyo nawaombeni mvute subira, tuendelee na uchunguzi na baadaye tuwape taarifa iliyo sahihi. Manake sasa hivi nikisema tu, maana kila mmoja anasema la kwake. Mwingine anasema hitilafu ya umeme, mwingine umeme ndani, mwingine umeme nje, mwingine kilitupwa kipande cha sigara, mwingine na nini na kadhalika. Sasa siwezi nikaropoka tu haraka haraka, baadaye ikaja zikaonekana taarifa zangu kuwa ni za uongo. Kwa hiyo nawaomba ndugu waandishi, tushirikiane katika kutafuta hiki chanzo na munivutie subira mimi na timu yangu ili tuendelee, baadaye tutawataarifu inshallah.